Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyid Ahmad, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, Sheikh Mabruk na msafara wako ambao umekukusanya Sheikh Dhikri na wazee wengine, na huku tukiwa na naibu kadhi mkuu Sheikh Ali Muhyiddin bin Ali Mkoyogore, na bahati nzuri tunaye Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulidi Kibebe na wazee wengine wa Ilala na mudiri al-Markaz al-Islami sahibi. Nimefurahi, marhaban bik Sheikh Uthmani Zuberi. Kwanza kabisa tukupongeze kwa kazi uliyoifanya na tumuombe Mungu akuwezeshe uendelee. Sisi bado tunatawassal, tunasema kwa baraka ya masharifu, maanake kutawassal imekuwa nongwa, lakini sisi nongwa hii tutaendelea nayo mpaka tufe, waje kuipoteza wengine huko, na naamini insha Allah itaendelea tu, watu wataendelea kutawassal. Waislamu, mimi kuja kwangu hapa nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye mwenyewe yuko Tanga, yuko Korogwe. Ameniambia nimwakilishe katika hadhara hii. Hakunipa maagizo nini niseme, kaniachia tu chochote kile nitachofikiria kusema niseme. Na mimi ninasema wabillahi tawfiq kwamba malezi aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwalea masahaba zake ni malezi ya kitasawuf ambayo sasa yanajulikana kuwa ni tasawuf. Yale malezi aliyoyalea kuwalea Mtume masahaba zake ni malezi ya kitasawuf. Maana yake panda na juu kabisa. Malezi aliyomlea Mungu kumlea Mtume kamlea kitasawuf. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, alipowivya akasema wa innaka la ala khuluqin azim, kampa ijaza ya malezi. Ile ijaza, ile kulea kwenyewe hakumwacha ila kampa ijaza. Saidi hapa leo katupa ijaza ama na khasa. Lile jambo inaonesha moja kwa moja wamelitoa huko, ile ijaza ya Mungu kumpa Bwana Mtume wa innaka la ala khuluqin azim, nenda kawalee watu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hiyo nafikiri Saidi nikupongeze kwa hilo ulilopokea kutoka kwa wazee wako na unaliendeleza kwetu. Wazee wako bila ya shaka wamelichukua kwa babu yao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale, kuna mahimizo hapa mjini yanatolewa na watu wanaojiita salafi, salafi walio hai, kwa sababu as-salafu salih wamekufa wote na muda wao ulikuwa miaka 300. As-salafu salih Ambao Mungu anawataja ndani ya Qur'ani, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin, mwisho akapiga radiyallahu anhum waradu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Hawa wamekufa wote, hatunaye hata mmoja hapa. Na hawa hawakuwa na tatizo hata kidogo. Hakukuwa na tatizo kutokea kwa wale minal muhajirin wala ansar, bali walitekeleza na walifundisha yale yote aliyoyafundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwao. Na ndio maana leo tunajivuna kuwa sisi Waislamu kutokana na mapokezi yao. Wanaojiita salafi hivi sasa ambao wako hai, tunauza nao oeli na chuma na vyuma na matairi, wao wanatuhimiza eti tushikamane na mwenendo wa as-salafu salih. Mimi ninauliza, hivi wanaweza wale hawa, wanaweza hawa kushikamana na mambo walioyafanya, walioyashika as-salafu salih? Yale kwanza yaliyotokea pale katika sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawadha, anatema makohozi, wanayabeba. Hawa wanaweza wakabeba kohozi la Mtume wakajipakaza hawa? Mtume aje hapa leo kwa kibri walichokuwa nacho, wataweza wachukue makohozi ya mtume wajipakaze hawa, damu ya mtume wanywe hawa,
Damu ya mtume anaweza kunywa? Hawezi kunywa.
mkojo wa mtume waunywe hawa, wataweza hawa? Lakini hao as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uhu biihsan, wao wamefanya hivyo. Na ndio maana yale aliyoyataja Sheikh Mabruk, kaja Arabi katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akahitaji kukidhi haja, akenda tu katika nahiyati almasjid, mule mle msikitini katika upembenuni, kenda kuanza shughuli pale msikiti. Tena msikiti wenyewe sio wa Manyema, wa Mtume. Wale wakaona, he, imekuwaje we bwana we? Bwana Mtume akamwambia, la tadhrimuhu, yani la taqta'u baula, msimkatie mkojo wake, mwacheni. Kwa hawa kama alivyosema Sheikh Mabruku, kama watakuona atakuja wa aina ile. Tunao mabedui wetu hapa, ndugu zetu wa Kimasai wale kina nini wale, si ndio ahlul badia wale, alafu wafanye kama vile, subhanallah, watalaaniwa, atapigwa, unaona hivyo, na vile viatu vyake watachukua watu vile, hapati kitu tena. Lakini malezi ya kitasawuf, mimi ninasema ni malezi ya kitasawuf aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia mmoja katika masahaba, nenda kachukue ndoo ya maji mwagia hapa. Kwa hawa salafi wa leo waliokuwa hai hawa, mie ndo imamu pale Manyema, alafu aje bedui akojua, alafu nimchukue mmoja katika wale, bwana kachukue kopo huko mwagia maji hapa, atafanya piga deki hapa, hawezi. Na pengine na mimi mwenyewe sithubutu. Kwa sababu ya nini? Yeye ndo mtu wenyewe nimtegemea, baada ya kutoka pale nipe na nauli niondoke Tandika. Yaani kuna kitu muzdawaji, kenda huku tatizo huku tatizo. Mie siwezi kumwambia na yeye hawezi kufikiria hilo, kukubali. Na ndio maana vile ukisimama baada ya Ijumaa au baada ya lolote, ukiwaambia jamani, assalamu alaikum wa jamani, subirini nina neno nikwambieni, utakuta hao wameinuka. Wengine ukitoa salamu tu, Hawawahi kusema hata astaghfirullah astaghfirullah mara tatu. Utakuta mtu kainuka huyo anakimbilia dukani kwake, anakimbilia. Hey. Alafu ajabu yake hii subhanallah 33, mpangilio wake tuliopokea na ijaza tumepata 33 baada ya dhuhuri, baada ya alasiri, lakini baada ya magharibi sio zile sasa. Baada ya magharibi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, lakini wao zile zile tu kila wakati. Unajua kwa sababu ya nini wanakimbia ile la ilaha illa Allah yako wewe, wafanye peka yao ile. Sasa matokeo yake umetoka kwenye reli hapo, angalia hapo alfajiri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, yani alfajiri na magharibi inalingana uradi wake. Wao kila swala ndio hizo hizo, utakuta hapa tu wao. Unaona? Alafu wenyewe wameuharamishia mkono wa kushoto. Kushoto hamna. Basi mbona nakuomba, mbona unaomba yote kushoto? Fani uombe hivi tu. Sharifu kuomba, si tunaomba mikono yote hivi katika kunuti au katika dua yote, tunaomba mikono yote. Wa kushoto nao nani? Kama kushoto haufai. Basi tuombe tu, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita, wa mkono mmoja tu. Hata hiyo hawana. Hata katika kunuti wanaoitaka wao wenyewe, maana ziko kunuti wanataka wao. Siku nyingine siku zile wakigombana na serikali wanafanya kunuti. Sasa ikuwa hivi. Sasa kwa salafi hawa kusema kweli, tusiwaachie kutusomeshea watoto wetu, watatuharibia. Watoto wasomeshwe na hawa kina Sheikh Uthman Zuberi, kina walimu wetu, kina Walidi, kina nani, Sheikh Walidi, watusomeshe watoto wetu, na watoto wengine tuwapeleke Chang'ombe pale Al-Markaz Al-Islami ipo, imetulea. Hata mimi mwenyewe mwanafunzi wa Al-Markaz, mwanafunzi wako mudir mimi. Unaona Al-Markaz Al-Islami, unaona alhamdulillah, ndo pale pa kusoma. Lakini mle kusema kweli, kama wao wanavyowakataza wafuasi wao wasije kukaa katika darasa zetu, na si hivi tunasema hivyo, tunakataza haifai darasa zao, hazifai kwa hoja kwamba panakuwa hakuna nidhamu. Watoto wenyewe hawana nidhamu, watoto wanaosomesha wao hawana nidhamu, hawajui mkubwa, hawamjui mdogo, wao wako kopi moja tu. Kweli binadamu wakaishi hivyo kweli? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wale maansari, qumu lisayidikum, mwinukieni bwana wenu. Wao hawana mkubwa, hawana wa kumwambia qumu lisayidikum. Kweli tuishi hivyo? Lakini ile qumu lisayidikum, malezi ya kitasawuf yani aliyoyalea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kina Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kamwambia mwanawe, bwana we, kuwa na wale. Imamu Shafi'i kakaa na watu wa tasawufi kupata malezi, na ndio maana Sultanul Ulama Izzuddin ibn Abdussalam amekaa na mtu wa tasawufi akamlea, anaitwa Sultanul Ulama, bingwa la Kimisri lile, lakini anasema sikumpata kumjua Mungu vizuri mpaka nilivyokaa na Abul Hasan Shadhili, nilivyokaa naye ndo nikamjua Mungu. Inaonesha huwezi ukamjua Mungu hivi hivi kwa usomaji huu huu tu, lazima uende kwa mtu wa kukulea ndo utamjua Mungu. Kumbe kuna kumjua Mungu. Izzuddin bin Salam akasema sikumjua Mungu vizuri ila baada ya kuwa nimekaa na Abul Hasan Ash-Shadhili, akapata malezi. Sasa unapoona kwamba Imamu Ahmad anamwambia mwanawe nenda kule ukakae na wale wa jamaa, kwa sababu mtiririko ndo huo huo. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu katika madrasa, vyuo asalatan vimeleleka Kwa malezi ya aina hiyo. Wa ila ndio maana vile ukienda katika Ijumaa zao, kama ukipita, mimi sijaenda, lakini ukipita hakuna taradhi ya sahaba wote pale katika, wala kuwataja. Wakati mwingine unaona tabu. Unaona tabu kuwataja masahaba, alafu unasema salafi. Hiyo dini yenyewe umeipata wapi? Mungu huko anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uhum biihsanin radhiyallahu anhum. Mungu anawawia radhi, wewe unaona tabu kuwawia radhi kusema tu? Kwani ile si ndio sasa na hii sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni mtume, na kule radhiyallahu anhu na warieni radhi ile ile, na imetoka kwa huyo huyo. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba ili Vumbi atimue vumbi lake, na mimi nisingekuja ila kwa yeye, kama ilivyosema ulivyosema, kaniambia Sheikh Suleiman Zubeir bwana Vumbi atakuja, nikamwambia basi na mimi nitakuja. Sasa imeongezewa neno lingine sasa kumwakilisha mufti. Lakini kwa kuwa leo tumepata pia ijaza ya Habshi, basi lazima tufaidi na mambo ya Alhabshi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namshukuru Mungu aliyeniweka mpaka leo kuja kupata ijaza hii bure hapa bila kuisumbukia. Ila kuna kitu kimoja nitakisumbukia, nitakuja kule. Umekitaja hapo, nitakuja. Kama wengine hawakutanabahi, mimi nimeshatanabahi, nitakuja. Nisisemi, maana nikisema watanitangulia watu wengine. Nitakuja. Hofu yangu nikitaja mjukuu wangu Walidi atatangulia yeye, nitakuta kisha sikitaji hicho. Lakini nimekinasa hapa, nitakuja sasa hivi, nitakuja. Uje kunipa ijaza hicho kitu. Unaona hivyo? Alafu mtanitambua kwa mtaani. Alhamdulillah. Basi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.